Inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Tumezoea kukuona ukiwa unafurahi sana Yanga anapofanya vibaya. Vipi leo?
Ah, furaha ni kwetu. Furaha ni kwetu bwana. Ah, furaha ni kwetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zetu wamefungwa na tulitarajia wafungwe na ni maombi yetu. Watu wanakuambia adui yako mwembe njaa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na Mwenyezi Mungu siku zote anapokea dua ya kila mja. Kwa hiyo ndugu zetu leo ilikuwa ni siku yao na ni siku yao mbaya kwa sababu mnyama ametoka kushinda, wao wanakuja kupoteza. Kwa hiyo ni lazima wajisikie vibaya, lazima pressure zipande na kushuka, lazima matatizo ya akili yawepo, lazima sururu, tezi dume, lazima waumwe ya magonjwa. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida. Tuambie tuache wazoe, kwa sababu ubingwa kwanza wameukosa. Kikombe watakachokichukua labda kikombe cha chai. Kombe la hili la ligi ya Vodacom Tanzania bara ni kulichukua ni mwiko. Yaani wanalichukua kwa engo gani? Wenyewe wanakuambia ya Rabbi nafsi. Nafsi zao wenyewe wanakuambia, ya Rabbi nafsi. Nafsi zao. Kwa hiyo wenyewe washajua kwamba bwana sisi
Nilimwambia huyu asiodi. Ana kauli za shombo sana huyu.
kaa hapa, njoo hapa sasa.
Toka hapa.
Njoo hapa.
Njoo, njoo. Njoo, njoo bro.
Njoo hapa. Njoo tuongee. Njoo.
Eh bana, ni vizuri.
Huyu mtoto,
Njoo. Ni vizuri.
Hawa ni ndugu zangu.
Eh bana, tulia.
Hawa ni ndugu zangu.
Kai, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri. Tulia.
Kwanza sikilizeni. Kwanza kabisa kabla hatujaenda mbele, naomba huyu dogo nimuozeshe huyu msichana kwanza,
Kwa kipi?
Sasa mimi subiri.
amuweke ndani, amuweke ndani. Huyu mtoto ana kauli za shombo sana huyu.
Hebu leta. Sawa, sawa.
Huyu dogo ana kauli za shombo.
Ah, unajua tuli kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Umekiona kilivyo kifutu namna hii.
Mimi sawa, sawa.
Ndivyo na maneno yake yalivyo
Hebu sasa
Tulieni sasa.
kifutu hivyo hivyo.
Mimi huyu jamaa,
tumjaribu.
Tunamfungisha ndoa hapa hapa.
huyu tulia, wewe utaniua.
Muoe.
No.
Tunamuoa huyu.
Angalie ndoa.
Tunamuoa, ana
Tulieni sasa.
Angalie ndoa.
Tulieni.
kauli za shombo.
Tulieni nimeambie, tulieni nimeambie.
Anaolewa afu tunamtandika mimba muda si mrefu.
Sawa, sawa, sawa.
Wewe muoe huyu.
Ndugu zangu subirini.
Huyu
Subirini, tulia nikwambie ndugu yangu. Mimi tulia kwanza, busu unampigaje shabiki wa Simba bingwa? Unampigaje bingwa kisi bila ruhusa yake jamani? Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Mimi wewe nakubali ndoa yako. Sawa?
Umekubali eh?
Ehe, nakubali unioe. Lakini sasa ndoa yako wewe, makubaliano yetu rasmi yatakuwa tarehe 8.
Tarehe 8.
Leo baba umebebeshwa mimba ambayo mimba changa bado, kuzaa bado. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Hili hujalimaliza kaka, hili hujalimaliza.
Bro, umesikia, umesikia?
Subiri liishe hili alafu nifate mimi. Mimi ni bingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza Tanzania.
Kwa hiyo tarehe 8 sasa.
Kuolewa ruksa na huyu kijana. Lakini hili alimalize kwanza, hii mimba bado changa, asinengeneke. Leo kapigwa kimoja, goli moja ndio mimba brother. Ila mimi niko radhi.
Naeka na
Tarehe 8. Njoo.
Mimi na wewe tulikubaliana kitu kimoja.
Tulikubaliana nini?
Tulikubaliana upunguze
Tusiongee sana.
nataka
maneno kwa sababu mimi na wewe kuna kitu mbele yetu.
nimwahidi hali ya jezi.
Tutashindwa kupanda ngazi.
Hey,
Umesikia?
jezi ya Yanga.
Nachoomba.
Jamani ndugu zangu, ni bora niolewe na umri wa miaka 14 kuliko mimi kuvaa jezi ya Yanga. Ni kosa kiukoo.
Ya, hata usisha kwa mama eh.
Ni kosa ndugu zangu.
Mimi nachomuomba brother.
Brother, tuzungumze.
Nachomuomba, namuomba, nachomuomba kwamba tarehe 8 nakuja na jezi mpya kwa ajili ya kumvalisha.
Sasa brother, Sawa ndugu zangu.
Kashakuwa mke na wewe pia utakuwa mshenga siku hiyo.
Wananchi mpo hapo.
Sawa, wananchi wapo, Kidali, utakuwa mshenga.
Wananchi mpo. Basi waone. Basi waone. Mpo wapo.
Wananchi wapo. Ndio wenye nchi yao.
Nikisema
Eh bana, okay, sikia tumalize na hivi, unaitwa kule tarehe 8, tarehe 8.
Yeah, tarehe 8.
Endapo Simba atafungwa utakubali kuolewa na shabiki wa Yanga, si ndio?
Na jezi nitampa, na jezi
Na Yanga ikifungwa, yes, atafanywa nini huyu?
Huyu kwa huyu. Huyu nampa kakaangu. Brother, kwa hiyo nakubali.
njoo kwa.
Bana, fresh.
Mambo mazuri vipi ndugu yangu? Habari kama kawa, habari za kazi bwana.
Poa kama kawaida. Fresh. Bwana, leo mnyama anacheza hapa. Unaweza ukazungumziaje mechi hii ya leo?
Kiukweli game sio kama itakuwa nyepesi nyepesi, lakini tuna uhakika kuondoka na alama tatu, kwa sababu ukiangalia mchezo wa leo kwa Simba ni kama inaanza mashindano. Kwa kuiona Simba sasa hivi ina uwezo mkubwa kweli, Simba ina uwezo mkubwa, ina uwezo mkubwa. Hata ukiangalia kwenye ligi ya nyumbani bado tuna nafasi nzuri ya kutetea ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo, ambayo haitotokea kwa klabu nyingine yote kuchukua mara 4 mfululizo. Kwa hiyo Simba ina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo yote sasa hivi anayozungumzia Simba bwana, uwezo wake mkubwa, hajakosea, yuko sahihi kabisa, yupo sawa.
Unaweza unataka tuhamishe kwamba mwaka huu bingwa Simba anachukua tena.
Mwaka huu ubingwa wa bara hauna kificho shekhe, hauna kificho, hauna kificho. Tunachukua kwa mara ya 4 na sidhani kama kuna timu itatokea kuchukua ubingwa mara 4, hiyo itakuwa ni ndoto.
Wapo ambao wanasema kwamba mwaka huu ni wa Yanga. Yaani iwe isiwe, Yanga lazima mwaka huu waibuke na ubingwa wa Tanzania. Hata viongozi wa Yanga pia tunaona huwa wanasemaga hivyo. Unahisi Yanga wanajiaminisha kitu gani hasa Kuona kabisa kwamba mwaka huu ubingwa ni wao.
Hiyo itakuwa ni ngumu kwa sababu mimi sijawahi kusikia au hata wewe bwana mwandishi wa habari duniani kokote kasikia Simba ikang'ata nguruwe ikang'ata Simba, isipokuwa Simba ndio inasafisha viumbe wengine. Kwa hiyo Yanga kuisema watachukua ubingwa, wanajifariji fariji tu, wajidanganya danganya tu, lakini nafasi ya kuchukua ubingwa kwa Yanga haipo, ni finyu sana, ni nafasi ni ndogo sana, ni ndogo sana, na wasiwe na ndoto hizo.
Simba sasa hivi ina wachezaji bora sana ambao wanazungumziwa kama mwakani labda msimu unaofuata pengine Simba itauza wachezaji wengi sana kimataifa kama wakina Rick Smokeson, wakina Kratos Chama, Joash Onyango, lakini pia hata kipa Aishi Manula naye anazungumziwa hivyo kwamba pengine anaweza akauzwa. Unahisi Simba hawa wachezaji sasa hivi ni aendelee kuwang'ang'ania awe nao ama ni nafasi sasa wa kuwatoa ili mradi wakatafute maisha sehemu nyingine?
Bwana, mwandishi, maswali yako ni mazuri sana. Shule au chuo huwezi ukasema miaka yote ubakie na wanafunzi wale wale kutoka labda kwenye mitihani wanafanya vizuri, wakiondoka hapa shule yangu itaporomoka. Simba kama Simba wana uwezo wa kuuza wachezaji na wakaja wachezaji wengine wenye ubora kama ule au kupita ule, wenye ubora kama ule au kupita ule. Lakini swala la market mimi siwezi kulizungumzia sana, huo ni masuala ya uongozi wao wenyewe. Kama wataona bwana kuna haja ya kubakia na wachezaji sasa hivi watu tuliokuwa nao sawa, akisema bwana watatoa fursa kwenda kutafuta maisha mengine sawa, kwa sababu wachezaji mpira ni moja sehemu ya kazi yao, naona bwana. Kwa hiyo hata ikitokea hivyo, mimi nashauri uongozi wasije wakawabana bana sana. Kama kuna mikataba wazungumze nao vizuri, waende wakaangalie maisha mbele. Bado wachezaji tutapata wazuri, bado wachezaji, kwa sababu Simba ina uwezo wa kumwangalia mchezaji mahala popote, na Simba hawakatai ushauri. Mfano kama wa Chama, hata ukimuuliza Manara sasa hivi, mtu alomuona Chama ni mshabiki ambao wa hali ya chini kabisa, akatoa ushauri, jamani, kuna mtu hivi hivi, waweza kumuona kimitandao ana kwa ana, jamani, kuna mchezaji kule Zambia yuko hivi na hivi na hivi, hebu jaribuni kumfuatilieni. Mtu hali ya chini kabisa. Kweli uongozi wakafanya hivyo, wakaangalia, wakamtafuta kwenye mitandao, wakaona uwezo wake, wakamleta. Kwa hiyo Simba kwa ujumla, hata muuza karanga akiwa Simba akipeleka ushauri pale wanamkubali. Kwa hiyo tunasema Simba ni scout kubwa sana ya kutafuta wachezaji wazuri wenye viwango. Kwa hiyo hata kama akiondoka Chama, akiondoka Miquissone, kama uongozi watakubali waache kutafuta maisha, basi hata mimi naweza kudiriki nikatafuta mchezaji mara popote, na hata wewe nikwambia bwana, nikiangalia uwezo wako wewe bwana, achana na mambo ya uandishi, nenda pale wewe una kiwango kizuri cha kuchezea. Ukienda pale ukipata baraka ile ya Msimbazi, huyu mchezaji wa Msimbazi, basi watu watashangaa.
Kuna wachezaji kile ambao hawapati nafasi, kama hawapati nafasi kubwa ya kucheza kama kina Ibrahim Ajibu, lakini wako wengi sana Simba, hata wakina Ame hawapati nafasi hiyo kutokana na sijui viwango vikuporomoka, sijui uchanga wao kwenye michuano mikubwa ama kwenye ligi hawapati nafasi hiyo. Wanahisi wale wakiondoka hao wengine, kwa mfano wakiondoka, wawekwe hawa ambao hawapati nafasi waingizwe kwenye kikosi cha kwanza ama watafutwe wapya.
Hilo kiukweli ni swala la benchi la ufundi na mwalimu. Unajua kila mwalimu anapokuja anaangalia faili lake, jinsi gani alivyosoma na mchezo gani ambayo anaweza kumsaidia. Sasa bwana, mfano kama Kennedy. Kennedy hata kama apate namba, lakini Kennedy aliyotoka Singida alokuja Simba na Kennedy wa sasa hivi wa Simba, utasema yule mtu labda akatoka Barcelona. Kwa hiyo wao kama watabaki wale ambao wachezaji sasa hivi wasiopata namba, anaweza kuja mwalimu akabadilisha tu, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo tu kwa kubadilisha, basi nao watakuwa zaidi ya wale walioondoka. Na akasema ah, mbona wale waliobaki walikuwa wapati namba wale, mbona zaidi ya wale walioondoka? Kwa hiyo hiyo sio ajabu.
Bwana shabiki wa Simba, asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Ulisema unaitwa?
Naitwa Maalim Kihedu bwana.
Maalim Kihedu.
Naam.
Bwana, asante sana kwa maoni yako. Bwana mfuatiliaji wa Top Level Tz ni mmoja kati ya shabiki wa Simba ambaye nilikuwa nikipiga naye story hapa. Unaweza ukatoa comment yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.
Yaani mpira leo kilichonisukuma mimi kuja huku kwamba ndugu zetu leo nilijua kabisa ni kikundi cha kwaya kimekuja kucheza kwaya zao hapa, yani hivi, yani kama maisha sisi tuseme maisha gani? Yani Utopolo FC. Nikaona da, kwa kuwa natoka zangu nyumbani kwetu na kuja kuangalia Utopolo FC anapofungwa leo, nikatoa nauli yangu nikaja kuangalia, yani nikajua Utopolo leo anafungwa.
Labda kama matokeo ambayo ulikuwa unatarajia asingekuwa hivyo, ingekuwa hali gani leo kwa upande wako?
Ah, sio kweli, kwa sababu nilijua kabisa Utopolo leo anafungwa, yani kikundi cha kwaya anafungwa.
Matokeo ambayo umeyapata jana, sasa umekaa kileleni, kuna uhusiano wote na wewe kuja kwenye uwanja wa Taifa kwa leo?
Ah, mimi uhusiano ulikuwepo.
Kwa sababu hawa ndugu zetu Top FC walikuwa wanalamba, yani wananata. Ngenge ngenge ngenge, sisi ndio tushakaa pale juu, lolote hamtuwezi.
Baridi sana.
Baridi yani ndio vile yani wana oh, ubingwa ndio ishaisha, mbio zenu mwisho utaishia hapo. Nikasema sio kweli, nashukuru Mungu leo Azam FC Prince Dube dakika za lala salama za mwisho za kenda kanifanyia maajabu mazito sana. Ndugu zetu chali miguu juu kama chura vile unavyowaona.
Simba yuko kileleni sasa. Mbio za ubingwa ndo hizo, ligi tunaelekea mwisho mwisho. Unawapa salamu gani sasa mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mechi ya tarehe 8? Upo juu tayari.
Yaani mechi ya tarehe 8 kiufupi, naomba wasije, yani wenye pressure wale mibonge mibonge wasiosikiliza mipira wanajua, yani wasije mpaka nitakuja kukifanya hapa kitu kibaya. Yani namfunga hapa, yani unaweza wakazimia hata 5 10 hapa wakazimia. Lakini tarehe 5 anakufa hapa. Tarehe 8 anakufa.
Kuna stories zinaendelea kwamba Mohamed Hussein anatakiwa na Yanga. Labda kwa upande wenu mashabiki wa Simba ili aliwatishi. Yanga sasa hivi wanatoa hela anakuambia.
Ili swala gumu. Walimtaka Chama, walimtaka Miquissone, walimtaka Alibwaria. Hii taarifa hii unavyoona hii, au sio? Hii taarifa ya uongo au uzushi. Kwanza kwao kule wanakula magimbi. Na sasa hivi watakaanzisha hosteli kama unavyoona pale kwao Jangwani pale. Wataka hosteli, yani wachezaji watoke hapa ndio akalale pale. Maisha hawana blaza. Hawana maisha ndugu zetu, anatia huruma.
Siku sasa leo matamanio ya mchezaji ambaye unatamani kabisa ningekuwa hata kama Msimbazi pale. Mchezaji gani?
Naitwa Prince Dube Mupelera Dube. Leo angekopo pale mimi kwangu taifa nini Msimbazi. Lo safi safi kabisa.
Unamwambia nini sasa Mohamed Dewji kuhusiana na huyu mchezaji?
Mchezaji huyu kwa mimi ninavyomuona, kwa kuwa yule mchezaji mzuri au sio? Kwa mimi hapa ajipange, aangalie mipaundi na Somalia, kwa sababu mtu mkubwa yule, ana mia milionea yule, anaweza akamchukua dakika yote muda wote, kama tulivyomchukua BMC Lee, Beno Morrison, ngenge ngenge kibao, mwisho wa siku tengenyu miguu juu kama unavyofikiria vile. Sasa hivi anachezea Simba, hamna lolote linalojiri, sio wa kwao, sijui ngenge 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 ngenge. Sasa hivi hakuna, this is Simba blaza.